Inakuwaje mwana United, karibu sana kwenye update za Red Devils siku ya leo. Cha muhimu usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata habari kadri ambavyo nitakuwa nikiziweka, lakini pia ukichangia kukua kwa local content. Moja kati ya habari muhimu siku ya leo inamhusu Ole Gunnar Solskjaer, muuaji mwenye sura ya kitoto, meneja wa zamani wa United, mchezaji wa zamani wa United. Ole alifanya mahojiano ambayo ameizungumzia Manchester na maisha yake kwa ujumla, lakini moja kati ya vitu muhimu kabisa kutoka kwa Ole ni kwamba ameeleza hakuna miujiza ambayo inaweza ikaje kuibadilisha Manchester katika matatizo iliyonayo, zaidi ya Manchester wenyewe kutafuta usuluhisho, hususan management mpya ya Ineos. Ole ametumia kauli ya kusema hakuna fimbo ya uchawi inaweza kusoti matatizo ya Manchester United zaidi ya management, timu kwa pamoja na kushirikiana ili kuweza kuiboresha Man United. Na Ole amemgusia meneja wa sasa Erik ten Hag akisema anafanya kazi nzuri na anaamini kabisa anaweza kuirejesha Manchester kwenye mafanikio, lakini maamuzi hayo yote yatategemea na maamuzi ya wamiliki ambao wapo kwa sasa, kama wataendelea kubakia na Erik ten Hag. Lakini Ole pia amezungumzia swala la Cristiano Ronaldo kwamba yeye ndo aliridhia kumsajili Ronaldo, lakini kuja kwa Ronaldo kulibadilisha mambo mengi ndani ya Manchester, hususan kwenye kupanga kikosi. Na moja kati ya makubaliano yao ilikuwa ni kwamba anaweza kucheza michezo mitatu, mchezo wa nne atakaa benchi, itakuwa hivyo. Lakini baadaye mambo yalikuwa tofauti na Ronaldo akawa na dimandi kucheza michezo yote. Lakini pia anasema mtu aliyepata athari kubwa kuja kwa Ronaldo alikuwa ni Edinson Cavani ambaye ilibidi sasa wawe wanapishana na Ronaldo na wakati mwingine Edinson Cavani akae benchi kabisa. Kwa hiyo Ole amezungumzia mambo mengi sana na kusema alihitaji muda pamoja na kupata ofa nyingi. Wakati tangu alipofukuzwa Manchester alipata ofa nyingi za kufanya kazi, lakini alihitaji muda zaidi wa kuweza kujitafakari upya. Lakini ukiachana na taarifa kuhusiana na Ole Gunnar Solskjaer, taarifa kutoka Mirror zina ripoti kwamba robo ya wafanyakazi wa Manchester watakuwa wanapigwa panga na Ineos ili kuweza kupunguza gharama za uendeshaji za Manchester United, na lengo ni kuwa na plani mpya ambayo itakuwa na staili mpya ya operations ambazo zinafanyika ndani ya Manchester ili kupunguza gharama, lakini pia kuleta ufanisi mkubwa ndani ya United ambayo kwa sasa iko kwenye nyakati za mabadiliko chini ya utawala mpya wa Ineos. Taarifa nyingine siku ya leo kutoka Manchester Evening, lakini pia nimeona The Sun wakiripoti taarifa hii ni kwamba Omar Berrada, CEO mpya wa Manchester ambaye ataanza kazi kwenye majira ya sama, tayari ameanza kufanya vikao vya siri na viongozi wa juu wa Manchester United, na inaelezwa kwamba Omari amekuwa akipanga mikakati ya chini kwa chini na viongozi hawa, na vikao hivi vimekuwa vya siri kwa sababu rasmi Omari bado hajaanza kazi tangu alipoacha kazi Man City. Kuna muda ambao hatakiwi kufanya kazi, lakini inaelezwa sasa kuna hivyo vikao vya siri ambavyo vinaendelea kati ya Omar Berrada ambaye ni CEO mpya wa United akifanya vikao pamoja na stafu wa Manchester ili kupanga mipango, akitaka kuimplement vitu vyake, lakini pia na yeye akijaribu kupokea vitu kutoka kwa staff wa United, hali kadhalika kwa waajiri wake Ineos, kile ambacho anataka yeye aweze kufanya pale ndani ya Manchester. Na Omari alifanya kazi kubwa sana kwenye klabu ya Manchester City, lakini kwenye City Group kwa ujumla ambayo inamiliki vilabu karibu 11 duniani kote. Wana timu India, wana timu kwa Japani, wana timu Brazil, wana timu nchini Ufaransa, wana timu England. Kwa hiyo ni City Group imetapakaa karibu maeneo mengi ya dunia wakimiliki vilabu vya soka. Kwa hiyo ni taarifa kumhusu Omar Berrada, CEO mpya atakayeanza kazi, inaelezwa kwenye majira ya sama. Lakini timu imekuwa na majeruhi wengi. Taarifa za majeruhi ambao zipo kwa sasa, Rasmus Hojlund atakuwa tayari kucheza mchezo wa weekend dhidi ya the Toffees Everton ambao ni mchezo wa ligi, na Manchester inamhitaji mshambuliaji kuwepo kwa sababu kwa siku za hivi karibuni kukosekana kwake ilionekana pia ni changamoto. Lakini mbali na kurejea kwa Rasmus Hojlund, Aaron Wan-Bissaka, Spiderman Buibui natajwa naye pia huenda akawa ni sehemu ya wachezaji ambao watakuwa wanarejea katika mchezo huu. Ikumbukwe pia Aaron amekuwa nje kwa muda kutokana pia na changamoto za majeruhi, na mara ya mwisho alipata changamoto ya maumivu ya mgongo ambayo alimfanya kuendelea kuwa nje. Lakini Harry Maguire inaelezwa Hatakuwa sehemu kabisa ya mchezo huu ambao utachezwa weekend, lakini ukiachana Harry Maguire, wale wengine wote kina Licha, Tyrell Malacia, Mason Mount, hakuna mtu ambaye yuko karibuni kurejea kwa sasa, bado watakuwa wanaendelea na kufanya mazoezi na kupata matibabu. Kwa siku za karibuni kumekuwa na taarifa nyingi za mameneja kuhusishwa na Manchester kwa kile ambacho kinaelezwa huenda Ineos wakamfukuza kazi Erik ten Hag, lakini taarifa ya Fabrizio Romano ikiripotiwa na Mail inaripoti kwamba hakuna makubaliano au mazungumzo yoyote ambayo yamewahi kufanyika na hakuna contact ambayo Manchester wamewahi kufanya kwa Zinedine Zidane Yazidu Zizu ambaye ilikuwa inaelezwa Manchester wanamhitaji kuja kuwa meneja wa wao, kwa sababu taarifa ya Fabrizio imejaribu kueleza kwa uzuri kabisa hakuna mawasiliano yoyote. Na kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na maelezo ikielezwa kwamba Zidane kama atarejea kwenye umeneja anahitaji kufanya kazi na sehemu tatu: Real Madrid, Los Blancos ambayo aliwahi kufanya nao kazi, lakini pia alikuwa mchezaji wa timu ile, timu ya taifa ya Ufaransa Les Bleus ambao alifanya vizuri na utakumbuka amewahi kuwa nahodha wa timu hii, lakini pia klabu ya Olympique Marseille ambayo ni klabu yake ya nyumbani. Hizo ni sehemu tatu ambazo Zinedine Zidane atatamani kufanya kazi na sio Manchester United. Kwa hiyo taarifa za Zidane huenda zikawa ni zile zile tetesi nyingi ambazo zimekuwepo kila siku. Lakini pia taarifa kumhusu Roberto De Zerbi ambazo zilitoka jana kwamba Brighton watahitaji kiasi cha pauni milioni 8.5. Leo hii taarifa zingine zimeibuka ni kwamba Brighton watataka kiasi cha zaidi ya pauni milioni 12 ili kuweza kuruhusu mkataba wa mwalimu huyu wa Kiitaliano kuweza kuvunjwa. Liverpool, Chelsea na Manchester ni vilabu vitatu ambavyo vinahusishwa na kuhitaji huduma ya De Zerbi, lakini pia yeye anatajwa amekuwa anaonekana anavutiwa na kwenda kufanya kazi Manchester United. Taarifa nyingine wakati huu ni kwamba Manchester United kupitia Ineos wanatarajia kufanya mabadiliko ya kumbadilisha Darren Fletcher kutoka kuwa technical director na kumpa nafasi nyingine, kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba nafasi ya technical director na kile ambacho anakifanya Darren Fletcher haviendani. Kwa hiyo Manchester kupitia Ineos wanataka kumpa jukumu jingine Darren ambaye kwa sasa ni technical director wa Manchester United. Lakini bwana mdogo Max Odele ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye klabu ya Green Rovers amerejeshwa ili kuja kuitumikia Manchester, na hii inaelezwa ni kutokana na wachezaji wengi kuwa majeruhi. Kwa hiyo amerejea ndani ya Carrington ili kuwa sehemu ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi kwa sasa na kikosi cha wakubwa cha Manchester kwa sababu ya majeruhi wengi, kwa kuna ulazima wa vijana kuwa tayari. Kwa hiyo mkopo wake umesitishwa na rasmi amerejea Carrington. Lakini kwenye taarifa za usajili ni kwamba Manchester wanaendelea kumwangalia Antonio Silva kutoka Benfica kama mlinzi sahihi wa kuweza kumsajili kwenye dirisha kubwa lijalo. Scout wa Manchester walikuwa nchini Ureno wiki iliyopita na walishuhudia mchezo wa Benfica wakimwangalia Antonio Silva kama mtu sahihi wa kuja kuitumikia Manchester United. Lakini taarifa nyingine ni kwamba United wamepata booster kubwa ya kuweza kumsajili mlinzi kutoka Palace Marc Israel Guehi, ambaye inaelezwa Palace wameanza mchakato wa kutafuta mbadala wa mlinzi huyu wakati mwenye umri wa miaka 23 mwenye asili ya Ivory Coast, Cote d'Ivoire, lakini pia akitumikia timu ya taifa ya England. Usajili wa Victor nyota kutoka Napoli, Nigeria, ambaye inatajwa ni pauni milioni 110 ni usajili mwingine ambao hauachi kuzungumzwa kwenye taarifa nyingi ambazo zipo siku ya leo, ikiwa ni taarifa ya mwendelezo. Kwa hizi ndio update za kuwahusu Red Devils siku ya leo.